Sijui nikajua na lafuzi gani, ila ndio hivyo. Na ila sayari zipo 9, na kwa hiyo sayari ndio kuna dunia. Yaani kiufupi kuna mtu anaweza kusema kuna dunia ngapi hapo? Dunia zipo nyingi sana. Nasikia. Yaani Ah, shukrani kaka.
Nakubali.
Ya.
La ngapi sasa hivi?
La tano.
Una mke?
Sina mke.
Kwa nini hujaoa?
Bado tu sijaamua, nikiamua nitaoa.
Haina noma kaka. Basi tufanye kitu kimoja hapa kwenye Baba Lao TV. Wewe ni mwanaume kaka. Unaweza ukajipatia hapa shilingi 2000 ya nauli ya kufikisha nyumbani sasa hivi. Kwenye swali yangu moja tukiipatia mimi nakushia hapa shilingi
Tango.
Tangu oya twende.
Zote. Twende tunasaidiana mawazo.
Sekunde zetu zimeisha. So hivyo.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Kwa mtaa watu kitu kikubwa ni kuishi, ni ku make sure una subscribe, like, pia jaribu kutoa notification tukometisha sana. Oh, wanakutana na madada wapoa hapa, madada warembo sana, nataka kupiga nao story mbili tatu tupate kujua. Dada zangu samahani kidogo tupige story hata mbili tatu. Dada njooni, dada zangu. Naomba kidogo. Naomba kidogo dada zangu. Oa. Brother tupige na wewe hata kidogo. Kidogo. Kidogo tu. Dakika moja tu kaka. Au sema leo ndio kusikia. Dakika moja tu story ndugu yangu. Kuna mtu hapo nyuma yako. Dakika moja story. Blaze, vipi? Tunataka kuishi story. Wanakimbia. Wakati kwa watu wengi wanakimbia interview, au tujue nini? Ah, Kiswahili ni lugha au tuseme ni nini? Au tuende nayo kwa lugha zao za kuzaliwa, yeye marugaruga ya nini, unajua ile kuna lugha ile kwa moja na mbili, watu wanazingua dakika za mwisho, sio hivyo. Watu kubwa sisi hatuchoki na hatupoi, huwa tunaendelea kufanya zile challenge zetu za mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Na atakayejishindia usisahau ana zawadi nono kutoka kwenye series yetu hapa.
Niulize.
Vile kwa majina kwanza tunaenda na nani?
Naitwa Keimani.
Kilimani.
Keimani.
Keimani kutokea wapi?
Na chef tu hapo.
F2. Haya, upo tayari maswali nikuulize?
Ah, nipo tayari kama nataka kuniuliza lakini.
Yeah. Hivi tunaanza na swali letu la kwanza inaenda kama hivi. Una sekunde 10. Sekunde ngapi?
10.
10 ya. Sekunde 10 naomba unitajie matunda matano ambayo yanaanzia na herufi T. Twenzetu.
T.
Sekunde zinaisha kaka.
Hapana, ngumu.
Hii ni ngumu sana.
Ngumu.
Kwa nini sasa ndugu yangu?
Ah.
So sasa hivi hata nikutujaribishe na swali la pili, sio hivyo?
Eh.
Kama unaweza kupatia. Hivi ni kwa nini watu wanene wakivaa viara huwa zinawabana sana?
Kwa kuwa ni wanene.
Kwa kuwa ni wanene.
Eh.
Ya pili nao umefeli kaka. Sio hivyo.
Eh.
Sio kikubwa kikubwa na wishi kaka. Sio hivyo. Tumekosa bingo yetu hivyo. Hiyo siwaze ndugu yangu pamoja sana. Wakati kubwa tuendelee na hivyo hivyo na challenge tu kidogo hapa. Bado tupo wengi, bado tupo wengi na bado tunasikia sikilizia mambo mengi sana. Wadada zetu njoni tupige story kidogo. Njoni tupige story kidogo. Mnakimbia kamera. Mnakimbia kamera kidogo. Njooni. Brother njoo. Brother njoo. Brother. Mablaza. Mablaza. Njooni. Njoni tuongee kidogo, Kiswahili sio shida kakaangu. Tunaongea hivyo hivyo. Sivyo? Tunaongea hivyo hivyo. Sio hivyo ndugu yangu. Vipi hali kwanza?
Safi.
Kibosi ya?
Yaya.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Max Oji.
Max Oji. Sasa hivi tushamaliza mambo ya chike chike, tunaanza kurudi maombi. Sio hivyo?
Ndio.
Sasa hapa ni Baba Lao TV na hapa tunafanya challenge za mtaa kwa mtaa na tuna maswali yetu mawili, ukiyapatia yote mawili unapewa zawadi ya shilingi 3000 sasa hizi. Upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Ndio.
Basi swali letu la kwanza ni kama hivi. Una sekunde 10.
Ndio.
Unitajie matunda matano yanayoanzia na herufi T. Twenzetu.
Matunda 10. Sisi moyo swali. Swali ni nyepesi lakini kwa kutaja kwa hizo dakika ni vigumu.
Tulifai kujaribu, sio hivyo? Wewe unasoma kaka, hata matunda upate kujua.
Eh? Hapana, ni vigumu, ni vigumu.
Hiyo tuseme ni ngumu sana kwa.
Eh.
Sio hivyo?
Ndio.
Basi swali letu la pili inaenda kama hivi, upo tayari?
Uliza.
Hivi kwa nini watu wanene wakivaa viara huwa zinawabana sana?
Ni kwa sababu wanakula vizuri, wana maisha mazuri.
Ndio kama hivyo. Ya pili leo umefeli kaka. Sasa umefeli.
Nimefeli na nini?
Umefeli tu kaka. Sio kama hivyo.
Hapana.
Au kubali kama umefeli.
Hivyo. Ndio.
Umefeli kaka.
Hapana. Bado sijafeli.
Haya, fanya ukikata huko sasa.
Kwa kitu kikubwa hapa tena niko sehemu hapa namuona jamaa fulani anauza matunda pale, acha mimi nimfuate tupate kushare naye story hapa, sio hivyo. Pale acha nishinde jamaa hapa hivi. Naona jamaa anauza matunda. Habari za saizi mamangu? Ndio shilingi ngapi ngapi mapela hii hapa? 500 500. Ah.
Mwache kunirekodi kama
Hatukurekodi mamangu, hatukurekodi mamangu, ni biashara. Mwanangu vipi naona unatupia zako mapela, sio hivyo?
Amani.
Amani tele.
Poa.
Naona mwanangu ni matamu. Unaweza kunipa hata moja na mimi ni share mwanangu.
Karibu.
Moja tu mwanangu.
Karibu.
unaona sura yangu.
Wanakuambia mlaji sio mjinga, acha nijilie zangu mapela na mimi.
Karibu, karibu.
Na kuliko kwa. Wewe mwanangu vipi?
Poa tu.
Unaitwa nani vile?
Mimi ndo Lua.
Ulua. Na wewe ni msanii kaka, kama una style kaza fashion list, miwani nini sielewi.
Hamna, mimi ni mwanamitindo tu wa picha tu.
Umeona mitindo ya picha.
Yeah.
Sasa mwanangu hapa ni Baba Lao TV na hapa tuna ka challenge kidogo tu hapa. Ka swali moja tu ukipatia napata kupatia t-shirt hii hapa kama zawadi. Sijui upo tayari?
Challenge zako.
Ni kidogo tu kakaangu.
Haina noma hakika.
Kibosi eh? Hivi swali langu ni kama hivi. Hivi dunia kama dunia ina sayari ngapi? Sasa mbona nicheka?
Maswali yako. Maswali yako. Yaani rudia swali vizuri.
Yaani ni kama hivi. Dunia moja ina sayari ngapi?
Dunia moja na sayari ngapi? Ah, mbona swali lako lenyewe halieleweki? Kiaina, yaani acha nikujibu.
Ndio.
Sawa, dunia ni moja ila sayari ndo zipo nyingi.
Kiaje sasa ndugu yangu?
Yaani nikueleweshe swali yako, nikujibu kwa kukuelewesha.
Haina noma mwanangu, kibwa tupate jibu sahihi tu.
Yaani sayari zipo 9 ila dunia ni moja.
Kiaje sasa ndugu yangu?
Kiaje? Yaani sijui nataka kuelewesha ili kipindi ili unielewe, ila dunia ni dunia moja. Ila sayari, yaani sayari ni Kiswahili kingine na dunia ni nani nyingine, ni kwa tuseme ni lafuzi nyingine. Sijui nikajua ni lafuzi gani, ila ndio hivyo. Na ila sayari zipo 9 na kwa hiyo sayari ndio kuna dunia. Yaani kiufupi kuna mtu anaweza kusema kuna dunia ngapi hapo? Dunia zipo nyingi sana. Nasikia yaani shukrani kaka.
Nakubali. Ah, jamaa au jamaa sijui kama amesoma. Ah! Oh mwanangu wewe. Kwani ndio hivyo ama kuna vingine?
Ndio hivyo, sasa sina cha kuongezea hapo sababu ni swali ambayo imeeleweka au nimekosea hapo.
Ah, sijajua. Kibosi nilikuwa naulizia sasa. Unaitwa nani vile tena?
Mimi ndo Lua mwanamitindo.
Olua. Oh bana, tuna wewe mimi na mitindo hapo akanipasua kitu kimoja hapa. Oh wanangu, tusiwe wanafiki maana kama tuangalia hapo na nisema akiweza namzawadia t-shirt hii hapo. Kaka t-shirt yako hii hapo. Sobo.
Sirudishi.
Jaribu kuifungulia. Ah, wewe urudishia kwako tayari.
Anashukuru.
So hivyo.
Hizo hizo wanavaa wanawake.
Hayo yote ile tunapata hata shemeji yetu.
Anashukuru kabisa.
Kibosi sana mwanangu.
Amani.
Haya no.
Poa poa ya kwangu hii.
Pamoja. Na mimi nashukuru kwa pera ndugu yangu.
Shukrani.
Haya no sana. Ah, huyu jamani mpumbavu wa akili ba. Ah, wakapatia swali wa zawadi yake amechukua hivyo na hivyo. Wa, tunaendelea na swali za mtaa kwa mtaa. Mwingine akipatia jezi bado nyingi sana. Kuna swali nyingi sana kwenye Baba Lao TV. Mwingine akipatia anapata kujishindia jezi au anapata kushindia hela. Buba. Bro. Chapo. Kitu kimoja ni swali za mtaa kwa mtaa. Afu tunaangalia kitu kikubwa hapa inakuwa ni kusubscribe, like, pia jaribu notification imekuwa utakuwa umetisha sana. Kwa sasa hivi ni majira ya saa 11:47. So hivi. Ulikuwa semaje dadangu? Sister. Unauza shilingi ngapi?
Salam.
Unauza shilingi ngapi sasa? Mbona anajificha dadangu? Fungu moja shilingi ngapi? Shilingi 500.
Nimewekwa Baba Lao TV.
Kaka ndo hii hapa afu tupo kitaa sasa hivi tunaliwasha. So hivi.
Mpo online.
Yeah. Sasa unakimbia wapi sasa hivi?
Mimi. Naingia maeneo naingia mgawani hapa.
Mgawani kuchukulia kwenye moja na mbili msosi sio hivyo?
Yaani kawaida hiyo sana.
Vipi hali lakini siku ya leo inaendeleaje?
Yaani sigara ipo shwari sana.
Kibosi eh?
Yaani
Nani vile jina?
R&B.
Nani?
NB.
INB.
NB.
NB.
Yeah man.
Yeah, sasa hivi ni hapa kitu kimoja Baba Lao TV, unajua mwaka 2025 tunakuja kitu kipya. Sasa hivi hapa niko nataka niku challenge kidogo afu ukiwezea challenge yangu na kuacha shilingi 2000 keshi sasa hivi hapo. Upo tayari?
Kama change gani?
Challenge yoyote tu ile kaka mimi nakugei ukiweza na kuacha shilingi 2000 keshi.
Jaribu basi.
Ni swali yangu moja tu.
Yeah.
Hivi kwa nini watu wanene wakivaa vijala huwa zinawabana sana?
Watu
Kwa nini watu wanene kila siku wakivaa vijala huwa zinawabana sana?
ni watu wanene.
Ni watu wanene.
Yeah.
Unaamini hivi vijala unajua maana yake vile?
Ndio hivyo. Nini?
Vijala.
Vijana.
Vijala.
Viala.
Veyala unajua maana yake? Yeah. Sasa kwa nini nabana watu wanene? Wewe bana, vipi hali mtazamaji wa Baba Lao TV, ni Mtufuki Nseri. Watu tunaendelea na kitu kimoja kia stories zetu zile za mtaa kwa mtaa. Kwa kikubwa make sure una subscribe, like, pia jaribu kutoa notification, utakuwa umetisha sana. Kwa kuna madada zangu wawili hapa mapiskali, nataka nishare nao story kidogo. Unajua zaidi yetu tunaona hapa ni ya kupata jezi kutoka kwenye media hii hapa Baba Lao TV. Tupate kuishi nao, tuishi na kaka zetu hapa hivi fresh. Wa blaza, nakufuata wewe ndugu yangu. Wa vipi? Bosi dua.
Dua.
Amani.
Amani kabisa.
Ya sasa hivi hapa, hii hapa ni media Baba Lao TV na tuko hapa swali za mtaa kwa mtaa. Ukiweza swali yangu mawili, unachagua jezi utakayojishindia, unaichukua inakuwa ya kwako kabisa.
Ah, poa ya shida.
Hivi unaitwa nani vile?
Mtu Mobadi.
Mubadi.
Moba.
Kutokea wapi mwanangu?
Kutokea elewani hapo.
Siku ya leo yako imeanzaje? Au tuseme siku yako leo ni ina yani ilikaaje kiujumla?
Siku ya leo ipo vizuri sana kwangu kabisa.
Ndio.
Yeah.
Swali yetu ya kwanza inaenda kama hivi, upo tayari?
Mpo tayari?
Yeah. Swali yetu ya kwanza inaenda hivi, hivi chicken pox ni chakula gani?
Da. Mambo ya wazungu hayo.
Yeah. Ruka kidogo.
Mambo ya wazungu hayo wajua tena mimi hao mambo ya sijui ya Kiingereza mimi sipo vizuri kivile.
Kwa hiyo sio hivyo.
Yeah.
Ya basi tuseme hivi, hivi watu wanene kwa nini wakivaa viyala huwa zinawabana sana?
Kima nini?
Wakivaa viyala huwa zinawabana sana.
Umesema watu wanene.
Watu wanene ya.
Ya, si mwili mkubwa.
Mwili mkubwa.
Yeah.
Kingine.
Ndio hivyo hivyo tu kwangu upande wangu.
Na kwa nini viyala ziwabane?
Kwa nini wabane? Kwa umesema watu wabonge, unasikia kwa wana mwili mkubwa, unaona wewe ni wabana.
Sio hivyo.
Ya, ndio hivyo hivyo.
Sasa niseme umeshindwa kaka, umefeli.
Ah, haina shida.
Unajua kia.
Mambo yenu haina shida.
Tuende kuishi kaka.
Haina.
Sio hivyo. Nielekeza mali yenyewe mwanangu. Dua. Ni kitu kimoja kile cha mtaa kwa mtaa, kitu kikubwa kaa chonjo la Baba Lao TV hapa. Kama kitu kinafurahisha hivi, kama kitu kinaenda kaa poa. Sema watu mimi sielewi kwa nini wanafeli maswali. Sasa kwa nini wanafeli maswali? Alafu swali yenyewe nyepesi. Hivi wewe ukiambia hivi ndala, kunaga kushoto na kulia kweli? Si zipo. Sema watu wengine wakorofi ndugu yangu. Sema tuna nami naona kuishi nao hivyo hivyo. Oh, anakaza ile kibishi sio hivyo. Wacha tutembee. Ndio nao acha kwanza niwafuate nipate kuishi nao sio hivyo. Kwa ndugu zangu, habari za saizi?
Salama.
Tunaishije hapa?
Tuko sawa.
Kibosi kakaangu eh?
Yeah.
Unaitwa nani vile?
Capable.
Capable. Yaani capable kwa Kiingereza sio hivyo?
Yeah. No.
Ni aje kwa Kiingereza lugha yetu ngumu.
Ah, kwa Kiingereza mimi sijui kama inamaanisha nini.
Kifaransa sana, uzungu mwingi sio hivyo?
Yeah.
Dada yangu unaona unaitwa nani?
Flora.
Flora. Sasa hapa acha nianze na dada yangu sio hivyo? Maana peace kwanza.
Yeah.
Ni dada yangu ni swali moja tu ya kizushi sio hivyo dada yangu. Swali kubwa sio matusi sio ni dada yangu sio hivyo? Sasa hapa ni media hapa Baba Lao TV ipo mtaani kwenu sasa hivi tunafanya challenge za mtaa kwa mtaa. Na hapa nina maswali yangu haya mawili tu. Ukiyaweza yote unachagua jezi yoyote hapa mkononi kwangu unajishindia kama zawadi. Hautaweza.
Sitaweza.
Kwa nini sasa unashindwa kujiamini mama? Eh?
Hivyo tu sitaweza.
Uzuka weza. Kwa nini sasa?
Hivyo tu siwezi.
Basi acha nishinda kaka, alafu unasema una skip labda aibu sana watu wengi sio hivyo.
Ah, sio aibu, kifupi tu sitaki.
Eh, no. Kaka vipi wewe?
Poa.
Kibosi eh?
Yeah.
Tunasomea wapi vile? Maana naona uniform za shule.
Mimi nasomea college.
College.
Yeah.
Wangapi sasa hivi?
La tano.
Una mke?
Sina mke.
Kwa nini hujua?
Bado tu sijaamua, nikiamua nitaoa.
Haina noma kaka. Basi tufanye kitu kimoja hapa kwenye Baba Lao TV. Wewe ni mwanaume kaka. Unaweza ukajipatia hapa shilingi 2000 ya nauli ya kukufikisha nyumbani sasa hivi. Kwenye swali yangu moja tukiipatia mimi nakushia hapa shilingi 2000 cash hapo unashinda kama zawadi.
Yeah, uliza.
Upo tayari?
Yeah.
Yeah. Hii hapa nikisema chicken pox ni chakula gani?
Yeah, hapo ni kuku ambaye amekaangwa.
Kuku ambaye amekaa.
Yeah.
Una uhakika?
Yeah.
Chicken pox.
Yeah, kuku, nyama ya kuku.
Kuku ambaye amekaa.
Yeah, nafikiri ni nyama ya kuku kama sijakosea.
Kweli kitu kikubwa sana lakini nimesema umefeli kaka. Baza vipi? Unashinda ngapi? 5,000 5. 5,000 5. Yeah. Hapa mtu anaweza kupata size yake hapa kweli.
Na
Hapa mtu anaweza kupata size yake.
ziko.
Ndio makaka. Ila vipi mazingira ya kazi?
Na
Vipi mazingira ya kazi?
ni mdogo mdogo.
Ya hapa, hii hapa ni Baba Lao TV, tuna ka challenge ka mtaa kwa mtaa. Sijui kanisa na kupigia nako. Ukijishindia swali unapata hii nguo nayo hapo mkononi kama zawadi.
Swala gani?
Yaani ni nakuuliza tu swali moja tu, swali dogo tu, ukijishindia na kupatia jezi yako kama zawadi.
Ndio.
Sijui unaitwa nani vile?
Naitwa Asante.
Unaitwa nani?
Asante.
Asante.
Ndio.
Oh, bwana Asante. Wa kitu kikubwa hapa ni Baba Lao TV. Sijui kama unaifahamu?
Nini?
Hii TV unaifahamu Baba Lao?
Ndio. Nakuwa naiona.
Unaoga naiona sana.
Ndio.
Haya, haina shida mwanangu. Kwenye moja na mbili swali yangu inaenda kama hivi. Kaa ready kusikia swali, ukiwezea na kupatia jezi moja hapa kama zawadi. Fanya kwanza kuishika kwanza ili uniaminie. Ukiwezea unabaki na jezi yako kama zawadi. Ishike mkononi kaka.
Haina shida.
Ukipatia unabaki na jezi yako kama zawadi.
Ndio.
Swali yangu inaenda ni hivi. Chicken pox ni chakula gani?
Chicken pox. Chakula gani? Hapana.
Kaka kuna jezi ya kaka sikutoki.
Hapana.
Tuwewe
Hapana.
2025 ndiyo tofauti yetu.